Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ile ya mwanzoni nilisikia kama kuna mtu mmoja, ya pili nimesikia kama kuna watu watatu. Natakiwa nisikie watu wengi wanaitikia. Itikieni kwa sauti ili mimi nisikie vizuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu Habibi Muhammad, Habibi Muhammad, Habibi Muhammad, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, mada yangu ya leo nitazungumzia kuhusu umauti. Nitazungumzia kuhusu nini? Umauti. Ndugu zangu katika imani, umauti, tujue ya kwamba umauti huo hatuwezi kuukimbia hata mara moja, hatuwezi kuukimbia hata mara moja. Umauti lazima utatupata tu. Allah tabaraka wa taala anasema kumwambia Habibi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'un. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'un. Sema ya Rasulullah, waambie in kuntum tuhibbuna, waambie Allah tabaraka wa taala. La, nimechanganya mafaili, faili la huku nimeweka huku, faili la huku nimeweka huku. Allah tabaraka wa taala anasema innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimul ghaibi wash-shahadati fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Allah tabaraka wa taala anasema qul, kumwambia Habibi Muhammad, sema ya Rasulullah, waambie hao watu, innal mauta alladhi, hakika huu umauti ambao tafiruna minhum, wanaokimbia, fa innahu mulaqikum, utawafata tu, utakufateni tu. Thumma turadduna ila alimul ghaibi washahadati, kisha mtarejeshwa kwa mjuzi wa yale mambo yasiyoonekana na yenye kuonekana. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, na atakujulisheni yote mliyokuwa mkiyatenda. Ndugu zangu katika imani, hiyo ni kauli ya Allah azza wa jalla, hiyo ni kauli ya Mtume Muhammad Ni kauli ya Allah azza wa jalla akimwambia Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Allah azza wa jalla anasema kumwambia Mtume Muhammad kwamba huu, atuambie sisi kwamba huu mauti ambao sisi tunaokimbia, kwa sababu mauti sisi tunaokimbia, hakuna binadamu ambaye anapenda umauti. Nani anapenda kufa? Kama kuna mtu anapenda kufa kwamba yeye mimi napenda kufa, basi anyooshe kidole kwamba tumuone kwamba huyu anapenda kufa huyu. Nani? Nani anapenda kufa jamani? Hakuna. Wote wanasema hapana. Na nyinyi huku wa huku nasikia mmoja anasema hapana, na maana nyinyi wengine mnapenda umauti, huyu mmoja ndio hapendi. Haya, hakuna. Lakini mimi ninasema hivi, hakuna binadamu anayependa kufa. Hakuna. Nani anapenda kufa? Hakuna. Hakuna anayependa kufa. Lakini umauti huo, kifo hiko lazima kitatupata tu, lazima, ni lazima utakufa. Mitume mbalimbali wamekufa, na Mtume Muhammad, Habibi Muhammad amekufa.
Sallallahu alayhi
Fanya mchezo ni wao binadamu wa kawaida kawaida wa kitambo, si usife kwani wewe nani? Usife wewe nani? Allah peke yake ndiyo afi. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, maisha ya hapa duniani ni maisha ya kupita. Hapa duniani tunapita. Hapa duniani lazima tutakufa. Lazima tutafanyaje? Lazima tutafanyaje? Tutakufa. Lazima tutakufa. Lakini ndugu zangu katika imani, kabla ya kufa tunatakiwa tujitengenezee maisha yetu ya akhira, ili akhira, maisha ya akhira yawe salama na amani. Tujitengenezee hapa duniani kwa kufanya matendo mema. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Kwani usipofanya matendo mema ukawa mtu mwenye kumuasi Allah azza wa jalla, basi kaburi lako litakuwa shimo katika mashimo ya watu wa motoni. Ukiwa mtu ambaye haumtii Allah tabaraka wa taala, basi kaburi lako litakuwa miongoni mwa mashimo ya watu wa motoni. Kama hapa duniani ulikuwa ni mtu mwenye kufanya matendo mema, mwenye kufanya khairati mbalimbali, mwenye kufanya khairati mbalimbali, basi kaburi lako litakuwa ni mabustani katika mabustani ya pepo. Lakini inategemea wewe uliishi vipi hapa duniani uliishi. Lakini Allah tabaraka wa taala akatupa uhai. Alivyotupa uhai tena hapa duniani, sasa ndiyo ametuumba hapa duniani Ili tumche yeye Allah tabaraka wa taala, tumwabudu Allah tabaraka wa taala. Na ndiyo maana Allah akaumba pepo na moto. Ana sababu zake za msingi za kuumba pepo na nini na moto, kwa sababu Allah anajua hapa duniani kuna watu ambao watakuwa waja wema sana, alafu kuna watu ambao watakuwa waovu kweli kweli, watakuwa waovu kweli kweli, tena waovu hasa, tena wale waovu walioshindikana kabisa. Fanya mchezo ni lakini sisi sote si tunaogopa kufa? Si tunaogopa kufa? Na si tunajua kwamba akhira tutahesabiwa na Allah. Kama tukifanya mambo mabaya tutaingia motoni, si tunajua hivyo? Basi tusifanye mambo maovu, tufanye matendo mema, tumcha Allah tabaraka wa taala. Ya ikhwata al-iman, tumwabudu Allah azza wa jalla. Na sisi tumeletwa hapa duniani lengo na makusudio tumwabudu Allah. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu ili waniabudu mimi. Sisi tumeumbwa ili tumwabudu yeye Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, tumwabudu Allah azza wa jalla, tumfanye Allah kuwa mlezi, tumfanye Allah ndiyo kila kitu, tumfanye Allah awe ndiyo kila kitu katika maisha yetu ya hapa duniani. Na leo tunajua kwamba kuna dua tutamtegemea Allah, tutamuomba Allah azza wa jalla. Lakini inshu mada yetu ya leo ni umauti. Yaani ukiniona nazunguka pote huku, lakini mada yangu ya leo ni nini? Umauti. Umauti hapa duniani lazima tutakufa, na Allah na ndio maana analalamika, kaifa takfuruna billah, kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un, thumma ilayhi turja'un. Allah tabaraka wa taala anasema kaifa takfuruna billah, vipi mnamkufuru Allah, vipi mnamkanusha Allah? Wa kuntum amwatan, hali ya kuwa nyinyi mlikuwa mmekufa, hali ya kuwa nyinyi mlikuwa mmekufa. Fa ahyakum, nikakupeni uhai. Thumma yumitukum, kisha mtakufa. Thumma yuhyikum, kisha nitakupeni uhai. Thumma ilayhi turjaun, kisha kwa Mola wenu mtarejea. Kwa Mola wetu sisi tutarejea kwa Allah, tutarejea kwa Allah tabaraka wa taala, tutarejea. Na wana ndugu zangu katika imani, sisi tulikuwa hatupo katika mgongo wa ardhi hii, Lakini kwa neema yake yeye Allah tabaraka wa taala ndiyo akatupa uhai katika mgongo wa ardhi hii. Tusemeni masha Allah, Tusemeni alhamdulillah, Tusemeni tena alhamdulillah.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Sisikii.